Yaani kuna hatari ya watu waliobarikiwa, kinainuka kiburi na kuanza kuwadharau watu walio chini kimaisha. Kuna hatari. Nazungumzia habari ya kiburi. Kilichomtoa shetani mbinguni ni kiburi. Baada ya kuwa ameona amepata kibali mbinguni, amefanikiwa, amekuwa na nguvu, amekuwa na uwezo, malaika wanamwinamia, yeye ndio alikuwa anasikilizwa na Mungu, kiburi kikaota. Leo hii tunachelewa kubarikiwa. Leo hii tumejikuta tuko pale pale, hatusogei mbele. Kwa nini? Tumebarikiwa kidogo, tumepewa kidogo, na kwa sababu tumepewa kidogo, tayari kiburi kimeota, kiburi kimeinuka, kiburi kimetangulia. Tumeanza kuwaona ambao wako chini hawafai. Unayemuona leo hafai, kesho atafaa. Alo, tuko pamoja? Tuko pamoja. Kama ni sehemu ya kushughulikia mwana wa Mungu, shughulikia sehemu ya majivuno na kiburi. Ukiona unaingia kiburi, umeingia dharau, unaelekea kufa. Biblia inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa nani? Ili kwa wakati wa Bwana Mungu aweze kufanya nini? Kwa kweli. Sasa watu wengi tunashindwa kwa sababu Biblia inasema tutabarikiwa duniani mara 100. Mtu unabarikiwa mbili tu, hutaki kusalimia watu. Unabarikiwa baraka tatu, hutaki watu wakusogelee. Bwana ana baraka nyingi zaidi ya zaidi, lakini anashindwa kutumiminia kwa sababu anaona akikumiminia baraka utakanyaga watu kichwani, utawatukana watu, hautawasaidia watu. Kiburi kinawatesa watu wengi. Waliookoka hatutakiwi kuwa na kiburi. Kadiri ya Mungu anavyokuinua, kadiri ya Mungu anavyokubariki, unatakiwa kuendelea kuonekana kama huna kitu. Mtu anakuwa na uhakika wa kula nyama kwa wiki. Kiburi itamfaa nini mwanadamu akiupata ulimwengu wote kisha kuukosa ufalme wa mbinguni? Kiburi ni kibaya sana. Kabla hujapata ulikuwa mnyenyekevu. Kabla hujapona ulikuwa ni mnyenyekevu. Kabla hujafunguliwa ulikuwa ni mnyenyekevu. Ulikuwa unahudhuria ibada zote, ulikuwa unatoa, lakini umebarikiwa, hamna tena kanisani. Unapofanya mabaya kwa mwenzio, unachezea thamani ya Mungu aliyoiweka, unadharau thamani ya Mungu aliyoiweka. Ndio maana tumeshindwa kufikia malengo, tumeshindwa kubarikiwa, tumeshindwa kuinuliwa. Kwa nini? Mioyo yetu imeharibika. Mungu anasikitika. Amekupa nyumba moja, amekupa kazi tu, bado hujamaliza hata miezi mitatu, hata probation haijafika, tayari umeshaanza kuwasema watu, umeshaanza kudharau watu, umeshaacha na kuimba, hutaki tena. Umeolewa tayari, hutaki, yani hutaki hata wakusogelee, watamchukua mume wangu. Bwana akikuinua, yani unaendelea kushuka chini, unaendelea kushuka chini, halafu yeye kwa wakati wake unaanza kuona anakunyenyua, anakuchipusha upya, anakunyenyua upya. Viburi. Ndio maana wakati mwingine linaachiwa limjabali linapita katikati ili iweze kuwapa adabu wenye viburi. Kwa sababu utakapokuwa na kiburi, maana yake huwezi kutii. Na kama huwezi kutii, wewe hauwezi kwenda na maagizo ya Mungu aliye hai. Mungu wetu anataka watu, na ndio maana akasema kwamba ndio yenu na iwe ndio, na hapana yenu na iwe nini, ili ujulikane kabisa wewe ni mtu ambaye una kiburi. Kanisa limeharibiwa na viburi. Waimbaji wameinuliwa kuimba viburi, wazee wa kanisa viburi, mashemasi viburi, waumini viburi. Ndio maana tunajikuta maisha yetu yanaharibika. Maisha yetu tunamwomba Mungu lakini hatupati majibu. Ndio maana kuna wakati mwingine lazima uanze kujitathmini mwenyewe, hivi haya maisha yangu je, kweli nampendeza Mungu? Mungu anafanya kazi na watu waliojishusha ambao ni wanyenyekevu. Mungu ndio anatembea nao. Baraka zipo kwa ajili yako, lakini moyo wako Bwana ameuchunguza. Mioyo ya wanadamu haiwazi mema. Inaweza wabarikiwe ili waipate mtaani, wabarikiwe ili ndugu zake waipate.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa tumwambie Mungu, Mungu nibariki, uniinue ili niwe ushuhuda katikati ya majirani, ili niwe ushuhuda katikati ya familia yangu. Watu wamtukuze nani? Mungu kupitia wewe. Wanapokuuliza mwenzetu umefanya fanyaje, unawaambia jamani, kumcha Mungu ni chanzo cha nini? Mnavyoniona hivi ni kwa sababu nimemcha Mungu. Na watu wote waliomcha Mungu huwa sio wenye viburi. Wote wanaomcha Mungu na waliomcha Mungu walikuwa ni wanyenyekevu.